Mpendwa msikilizaji wa JeJeSung Creative Studio, karibu katika masomo ya kesha la asubuhi. Anza asubuhi yako kwa kuliinua jina la Yesu katika maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika, na Mungu akubariki.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Disemba 15, somo linasema fundisho kuhusu kiasi, na tuombe. Asante Baba kwa asubuhi njema uliotupatia. Asante tunapoenda kusikiliza somo hili liweze kuwa baraka katika maisha yetu. Tunaomba kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Luka 1 mstari wa 15. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu. Mungu alimkabidhi mwana wa Zakaria kazi kubwa mno. Kazi kubwa mno kuwahi kukabidhiwa kwa wanadamu. Ili kukamilisha kazi hii, ilipaswa kuwa na Bwana ili afanye kazi pamoja naye. Roho wa Mungu angekuwa pamoja naye ikiwa atafuata maelekezo ya malaika. Yohana alipaswa kwenda kama mjumbe wa Yehova ili kuwaletea watu nuru ya Mungu. Alipaswa kuwapatia mwelekeo mpya na mawazo yao. Alipaswa awashawishi juu ya utakatifu wa matakwa ya Mungu na hitaji lao la haki kamilifu ya Mungu. Mjumbe wa jinsi hiyo lazima awe mtakatifu. Lazima awe hekalu la Roho wa Mungu kukaa ndani yake. Ili aweze kukamilisha utume wake, ilipaswa awe na afya kamili kimwili, kiakili na kiroho. Kwa hiyo, itampasa kutawala uchu wa chakula na tamaa. Alipaswa aweze kudhibiti uwezo wake wote ili aweze kusimama miongoni mwa watu sawa na miamba na milima nyikani bila kushawishiwa na hali ya mambo iliyokuwa inamzunguka. Katika siku za Yohana Mbatizaji, tamaa ya mali, kupenda anasa na kujionyesha vilikuwa vimeenea sana. Anasa zinazosisimua, karamu na ulevi vilikuwa vinasababisha magonjwa na kudhoofisha mwili, kudumaza utambuzi wa kiroho na kuafifisha ubaya wa dhambi. Yohana alipaswa kusimama kama mwana matengenezo. Kwa maisha yake ya kujihini na mavazi ya kawaida tu, angekemea tabia ya ubadhilifu ya wakati wake. Hivyo, maelekezo yalitolewa kwa wazazi wa Yohana, somo la kiasi lililotolewa na malaika kutoka katika kiti cha enzi. Katika kipindi cha utoto na ujana, tabia inaweza kushawishiwa kwa urahisi zaidi. Hivyo basi, uwezo wa kujitawala lazima ujengwe. Kando ya moto na katika mikusanyiko ya familia, mivuto unatolewa ambayo matokeo yake yanadumu kama ya milele. Mazoea yaliyojengwa tangu utotoni ndiyo yatakayoamua wakati wa utu uzima kama mtu atashinda au atashindwa. Kama nabii, Yohana alipaswa kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki na kumwelekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Katika kutayarisha njia kwa ajili ya kuja kwa Kristo mara ya kwanza, Yohana alikuwa anawakilisha wale ambao watatayarisha watu kwa ajili ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Ulimwengu umezama katika kuendekeza anasa. Makosa na hadithi za kubuni vimejaa tele. Mitego ya shetani kwa ajili ya kuziharibu roho imezidishwa. Wote wanaotaka kuwa na utakatifu mkamilifu katika kicho cha Mungu lazima wajifunze kuwa na kiasi na kujitawala.
Uchu wa chakula pamoja na tamaa lazima vitiishwe na uwezo kutokao juu. Kujitawala huku ni muhimu kwa ajili ya uwezo wa akili na utambuzi wa kiroho ambao utatuwezesha kuelewa na kutenda kweli takatifu za neno la Mungu. Kwa sababu hii, kuwa na kiasi ni muhimu sana katika kazi ya maandalizi ya ujio wa Kristo mara ya pili. Utasoma Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 76 na 77. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo fundisho kuhusu kiasi. Na tuombe. Asante Baba kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwani utatuwezesha kuwa na kiasi katika maisha yetu. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Anakuja,